Mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema Mithali ya Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno yafuatayo, matendo ya busara katika hekima, ya kufundisha matendo ya busara na hukumu na adili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mithali 5 mstari wa kwanza. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako na mzisikie akili zangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mithali 3 mstari wa 8 naye anasema mwe na moyo wenye kuhurumiana na kupendana kama ndugu wanyenyekevu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mithali 10 mstari wa 5, akusanyaye wakati wa herini mwana mwenye hekima, bali asinziapo wakati wa mavuno ni mwana mwenye kuaibishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Nitasoma somo lako linatoka kwenye Biblia, Mithali 5 mstari wa kwanza. Linasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako mzisikie akili zangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mary Pegod. Nimekuja kuwasomea fungu hili. Misali, Misali, Misali. Wanangu, yasikilizeni mausia mpate kuishi. Misali anasema mpate kuishi.
Amina. Bwana akubariki sana. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaenda kusoma Mithali 6 mstari wa kwanza. Mwanangu, kama umekuwa mfadhili wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepeana mikono.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu langu limetoka Mithali 7 mstari wa kwanza, naye anasema mwanangu, ashike maneno haya na kuzishika amri zangu kama akiba kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu langu linatoka Mithali 3 mstari wa kwanza, naye inasema, mwanangu, shika maagizo yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo langu linatoka katika Mithali 10 mstari wa kwanza. Naye anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Amen. Jamani, mnasemaje tena? Bwana awabariki sana.